Ingawaje, lakini nyinyi saa zingine mi naona tu nitakuja kuwastaki kwa Mungu. Yaani tunaongea tunakubaliana, siku ya kura ai, mnanihepa nyinyi. Sasa nyinyi sasa sikizeni, sawa? Wacha mambo ya kura iko siku yake, lakini nimewapatia ilani ya kwamba mkiendelea hivi mimi nitawashtaki kwa Mungu. I tell you, hamwezi kunifanya hivi kila siku. Tunaelewana ndugu zangu? Sikizeni, tulikubaliana vile vile hii mambo ya matibabu, kwa sababu bado watu wengi wanauza mali yao, wanauza nyumba, wanauza ng'ombe, wanauza shamba kwenda kulipa bili ya hospitali. Mtu anakuwa mgonjwa, bili inafika shilingi 500,000, shilingi milioni 2, shilingi milioni 5, nyumba inauzwa, ng'ombe inauzwa, shamba inauzwa kwenda kutoa mtu hospitali, si ni kweli? Ndio tumesema hiyo mambo ya kuuza mali kwenda kulipa bili ya hospitali tunataka tukomeshe, na ndio sababu tumebadilisha sheria ya Kenya ya mambo ya matibabu. Hawa wabunge tumekubaliana na wao, tumetengeneza sheria nne mpya ambayo inasimamia mambo ya matibabu Kenya, na iko na mambo manne ya muhimu. Ya kwanza tumesema tuwe na community health promoters kwa kila kijiji. Mnaona hawa watu wako na bendera hawa? Kila kijiji kuwe na community health promoter. Hapa Kakamega, huyu Fernandes gavana wenu na serikali yake ya hapa wamepanga hawa community health promoters 4,225, na mimi nimetoa milioni 120 ya kupatia equipment hawa community health promoters, all of them in Kakamega hii county. Nyinyi mnanielewa? Ndio wawe na equipment. Ukiwa nyumbani, anakuja anakutembelea, anapima sukari, anapima pressure, anapima mambo ingine, anakuambia wacha kukula maziwa mingi, wacha kufanya hii, kula mboga, sijui fanya nini, akupange pange hapo, uache maneno mingi. Na hao watu wakikuja, msikize ile wanasema. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja, so that tuweze kuzuia magonjwa ambayo tunaweza kuzuia nyumbani, isingoje mpaka hata ile ugonjwa tungetumia shilingi 200 tunakaa nayo mpaka tunatumia shilingi milioni 1 kwa sababu ilichelewa kutambulika. Nyinyi mnanielewa jameni? Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tumesema tutakuwa na hazina maalum. We are going to have a special fund under the new health insurance program. Hiyo hazina maalum inaitwa Chronic Illness Fund, ndio itashughulikia ile magonjwa ambayo wananchi wanapata bili ya milioni 1, milioni 2, milioni 3. Hakuna mtu tena atauza shamba yake ama ng'ombe yake.